Bwana, karibu. Leo tuongelee advanced ICT tips. Yeah, it's me Awadh again. Ni hivi, leo tutazungumza kuhusu advanced ICT tips. Kwanza kabisa, always trade with the bias. Usianze kutafuta entry bila kujua higher time frame bias. That's the very important things. 4 hour au 1 hour structure inakuambia kama uko upande wa smart money au retail. Bias kwanza, entry baadaye. Yeah, hiyo ndio ya kwanza. Ya pili, kill zone are your clock. ICT haitrade randomly. Angalia London Open kuanzia saa 4 mpaka saa 7 East Africa Time na New York Open saa 9 mpaka saa 12 East Africa Time. Jamani, most high probability moves zinatokea hapa. Yeah. Tatu ni liquidity first, then entry second. Usiweke entry kabla haujaona liquidity imerun. Smart money wana target all the highs na lows, halafu wanaingia opposite side. Kwa hiyo kuwa makini sana pale unapoingia kwenye entry zako. Yeah. Tatu, market structure shift confirmation. Break of structure ni structure ambayo ina break. Market structure shift ni shift ya intention. Always waiting market structure shift before entry. Hivyo ndivyo market inatutaarifu kuwa direction imebadilika rasmi. Hivi ni vitu muhimu sana. Sasa ya tano ni used PD arrays as a road sign, kama order block, fair value gap, equilibrium. Hizi si decoration tu, ni maeneo ambayo algorithm inatumia kusukuma price yetu. Tambua zone kabla ya kutrade, yaani uzifahamu hizi zone kabla hujaanza kutrade we kama wewe. Yeah. Jamani, it's me Awadh. Kama ikikupendeza follow kwa more tips. Asanteni sana na niwatakie pia trade njema. Bye.